Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Habari za Jumapili. Jambo. Hata kama unaumwa, hapa ndio garage ya Haleluya. Haleluya. Maana nimeona ulimwengu wa roho kuna watu wanasumbuliwa na vichwa, lakini kuna wengine wanasumbuliwa na tumbo, alafu hiyo tumbo ni kama vile vidonda vya tumbo, anasumbuliwa na tumbo, mwingine kichwa kinasumbua, lakini Yesu yuko hapa. Ngoja nianze na kaushuhuda. Ijumaa, Mtume Channel aliniomba nimsindikize kwenye msiba huko Moshi. Kwa hiyo tukaenda kwenye msiba, ilikuwa baraka sana. Kitu ambacho nilikiona kwenye msiba ambacho kilinishangaza, ambacho sijawahi kuona toka nianze huduma, ni pale ambapo mtume aliamshwa kuhudumia kongamano. Inaita kongamano, ni wale waombolezaji wanaita kongamano, kwa sababu kilichotokea, msiba uligeuzwa kuwa mkutano wa Injili. Yaani hicho kilinishangaza. Unajua watumishi wengi kwenye msiba wanahubiri mahubiri tu yanayofanana na msiba, alafu tunakuwa wapole tu, lakini hii ilikuwa tofauti. Yaani wale watu waombolezaji wote waliofika pale, kwanza walifanywa na Roho Mtakatifu kuwa mkutano wa Injili. Mtumishi aligonga kila eneo la maisha ya watu pale, na watu walifunguliwa sana. Hata baada ya kumaliza ule msiba, katika maana ya baada ya kuzika, baada ya kula, mtume aliendelea kuombea watu pale kama tukiwa hapa kanisani, na Mungu alikuwa anawahudumia kupita kawaida. Ule uwanja pale tulipokuwa tumekusanyika, vumbi zilivuma, watu walikuwa wanalala kwenye vumbi, utafikiri kwenye kapeti. Yaani Roho Mtakatifu anawaangusha kwenye vumbi kama kwenye kapeti. Mpaka tumeingia kwenye gari wanang'ang'ania nini mbele, yaani kama tungeelekeza tungeweza kukaa mpaka hata usiku manane. Alafu mmoja akipewa namba ya simu akimwambia kachukue kwa yule hataki. Sasa sikuelewa alikuwa anaogopa nini. Yaani kila mmoja anataka apokee namba ya simu kutoka kwa mtume, sio kwamba aende akachukue kwa mwenzake. Sasa sio ilikuwa na wazo kwamba sitapewa au utapewa ya uongo, mimi sikuelewa. Mimi sikuelewa. Nilikuwa na dada mmoja amesema naabudu hapo, ila sikumshika jina. Alisema kwamba Dada mwenyewe kafanana na yule pale, lakini sio yule. Alisema mimi naabudu maisha ya Yesu, ila sikukumbuka jina. Kwa hiyo yaani ilikuwa baraka sana kwa kweli.
Amen.
Na wakaahidi watakuja hapa. Na nafikiri vipeperushi vipelekwe mpaka kule, apatikane mtu wa kwenda kule, nafikiri ataelekezwa apeleke vipeperushi, maana nimetoa vipeperushi kama 1000 hivi ya kutosha. Jana nililala saa 7 naendelea kutoa vipeperushi. Sikiza nikwambie, wewe ambaye uko hapa ni Bwana amekuleta. Sasa kama Bwana amekuleta, hakikisha unaungana na Mtume Channel kufanya kazi ya Bwana. Usiwe mvivu. Kama mimi mgeni sio mvivu. Jana nilala saa 7. Sasa wewe mimi mgeni, wewe si ndio mwenyeji? Mimi mgeni nimelala saa ngapi? Kuhakikisha hii kazi inakwenda mbele. Yaani Mungu wa hapa aonekane kwa watu wengi, watu wamuone Mungu wa hapa. Kwa mfano, Jumapili kama ulivyokuja leo, ulitakiwa uje, yani umekosa watu wengi, angalau basi mmoja. Kitendo cha wewe kuamka nyumbani kubeba watoto wako tu na kuja hapa hauna tofauti na kwenye dini. Maana kwenye dini tulikuwa tunaamka tunaenda kanisani peke yako, kila mtu atajijua, si ndio hivyo? Sasa hapa hapana. Yaani hakikisha wiki mzima angalau mshuhudie mtu mmoja, umwambie tu kwamba twende ukaone kanisani kwetu jinsi ambavyo Mungu anafanya kazi. Usimwambie, usimshuhudie okoka, zile shuhuda za kizamani. Mungu anakupenda, atakwambia kwani usikie mimi Mungu anipenda? Usimwambie Mungu anakupenda, haya shuhuda za kizamani. Wewe mwambie tu twende ukaone. Kwani yule mwanamke wa pale kwenye kisima cha Yakobo alisemaje? Aliposhuhudiwa na kutabiriwa na Yesu, alipoambiwa umesema vema, huna mume na huyu uliye naye watano sio wako, unataka kunifanya mimi wa sita. Halo? Aliondoka pale kama kishada cha risasi, akakimbia mjini, akaenda kusema njooni mumuone mtu aliyeniambia mambo yangu. Sasa una haja kushuhudia, sio lazima ukae na Yesu siku nyingi. Kwani yule mwanamke Msamaria alikaa na Yesu siku ngapi? Si saa hiyo hiyo. Wewe waambie tu kwamba njooni mje mumuone mtu ambaye amenigeuza mimi niliyekuwa sifai. Yaani kwa ufupi tu inatosha. Huna haja ya maneno mengi. Akikuuliza maswali mengi, umwambie hivi, njoo mchungaji wangu atakujibu maswali yote. Usije ukajifanya wewe ndio umeelewa neno sana, maana ikikushinda utatoka hapo na hasira. Umenielewa? Yaani usijifanye kwamba wewe unajua neno sana, wewe mwambie tu njoo umwone mtu ambaye Mungu alimtumia kunibadilisha. Yule wa zamani sio mimi, mimi ni wa tofauti kabisa.